Na mtazamaji, seneta wa kaunti ya Kakamega hii leo ameweza kuibua umati na watu katika kaunti ya Bungoma, huku akifichua jinsi ambavyo kinara mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alijaribu kumrubuni mkuu wa serikali na serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto na utawala wake ili waweze kusalimiana naye katika kaunti ya Mombasa kabla ya mazungumzo ya pande mbili, huku mazito yakifichuka ambapo wafuasi waliokuwa huko kaunti ya Kakamega wa mrengo Azimio la Umoja wakikashifu habari hizo ambazo BONI KHALWALE ameweza kuzitangaza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, seneta huyo wa kaunti ya Kakamega akiwa katika eneo la Bungoma huku kuhudhuria ibada ya madhehebu mbalimbali katika eneo hilo, aliweza kueleza akiwa mbele ya Mheshimiwa Rais William Ruto. BONI KHALWALE aliweza kueleza kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hasa baada ya kutoa wazo la mazungumzo ya pande mbili ni kwa ajili ya kujitafutia nafasi katika wadhifa huo wa serikali Kenya Kwanza, kuhusiana na handshake kama alivyokuwa ameweza kutangaza na kuitisha iweze kufanyika katika kaunti Mombasa, jambo ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto halikuweza kutokea. Hii ni kutokana na Mheshimiwa Rais William Ruto kupuuzilia mbali rais wa taifa jirani, taifa la Tanzania, kuja kwa ajili ya kumaliza tofauti hizo kuu za kisiasa. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na BONI KHALWALE kuzungumza maneno makali dhidi ya kinara mkuu wa muungano Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media. Bye bye until the next video.